Tuhakikishe ya kwamba we have stabilized the economy of Kenya. 3 years down the road, I can now report to you as the people of Kenya that our economy that had serious challenges in 2022, that inflation was at 9.6, I can now tell you inflation is at 4%. We have brought it down by half. Dola ambayo ilikuwa 167 sasa ni 129, and there is room for it to come even further down. Mpaka sasa, miezi miwili iliyopita, huyu John Mbadi atawaeleza, IMF, International Financial Institutions, sasa wamesema uchumi ya Kenya imeongezeka na sasa tuko the sixth largest economy in Africa. Tunaelewana jameni? So kazi ya kudhibiti uchumi, to make sure that we stabilize our economy so that we can do business, we can grow our economy meaningfully, and an economy that leaves no Kenyan behind. I want to confirm to you, with the support of the team that I have, our economy, I can confidently tell the people of Kenya, is now stable. Kuna watu wengi walikuwa wanafikiria ya kwamba Kenya is going to default on our obligations. In fact, there were 6 countries in Africa ambayo ilikuwa imesemekana they are going to default in their obligations to the international financial institutions. Of the 6 that were predicted that will default, 5 defaulted, Kenya did not. And it is because of the decisions we made. It is because of what we did to make sure the economy of our country does not go the wrong way. Tumeelewana ndugu zangu wa Kenya? Hiyo ndio kazi ya kwanza mlinipatia. And I want to assure you that going forward, with the support of the team that I have, we will not allow our economy to go back to where it was. We will march forward and we are going to get better. Jambo la pili, muliniambia we transform our agriculture for 3 reasons. Number 1, for food security. Number 2, so that we can create jobs. And number 3, so that we can have exports. Mimi nataka niwaeleze mambo ya kilimo mahali imefika. Pale 2022 bei ya unga ilikuwa 240. Pale 2022 bei ya kahawa ilikuwa shilingi 60. Pale 2022 tulikuwa tunaagiza sukari, tulikuwa na matatizo mengi ya food security. Mliona hata watu wengine walikuwa huko barabarani na sufuria kwa kichwa wakifanya maandamano kwa sababu ya bei ya unga. Ni kweli ama si kweli? Kwani nyinyi ni wageni Kenya, si mlikuweko? Hata mimi nimeona hapa kulikuwa na watu wengine walikuwa wanafanya hiyo maandamano. Ni kweli ama si kweli bwana? Kwa mapenzi ya Mungu, mimi niliwaeleza ya kwamba njia ya kutatua shida ya njaa Kenya sio kufanya subsidy ya consumption, sio kwenda kujaribu kuongea na mtu wako na duka ati apunguze gharama ya unga. Hapana. Njia ya kupunguza gharama ya unga ni kwenda kwa mkulima, kwa sababu unga haitoki kwa duka, unga inatoka kwa mahindi, mahindi inatoka shambani. Ni kweli ama si kweli? Tukasema tuhakikishe ya kwamba kuna mbegu ya sawasawa na kwa bei nafuu. Tuhakikishe ya kwamba tupunguze gharama ya mbolea. Ile fertilizer ilikuwa inauzwa 7,000, saa hizi inauzwa 2,500. Mungu akatusaidia na mvua, na sababu ya intervention tuliyofanya kwa mambo ya mbegu, kwa maneno ya mbolea, na tulikuwa na matatizo tena makubwa sana kwa sababu kulikuwa na wakora wengi.
Ambao walikuwa huko ndani kwa mambo ya kilimo, to make sure that we get rid of cartels, to make sure we get rid of brokers and middlemen and people who undermine farmer earnings. The net result is that today, number one, mumesema mnakuza kahawa hapa, si ni kweli? Ile kahawa ilikuwa inauzwa shilingi 60 kwa kilo moja. Leo kahawa inauzwa 110, 120, 140 kwa kilo moja kwa wakulima. Farmers are making more money in coffee. Ile maziwa ilikuwa inauzwa 35 shillings kwa mkulima. Leo wakulima wanapata pesa zaidi kwa maziwa yao. Ile mambo ya chai ilikuwa na matatizo. We have straightened our tea sector. Farmers are making more money in tea. Nyinyi wakulima wa miwa, mnajua ile kisirani ilikuwa sekta ya miwa. Tulikuwa na watu wajeuri walikuwa wamejaa hii sekta ya miwa. Wengine ndio walikuwa wanaamua. Kulikuwa na wengine hata huko Kakamega mlisikia. Nikafika huko Kakamega nikakuta watu wajeuri wa kiburi mingi, mpaka nikawaambia nyinyi mambo yenu ni matatu. Ama hamkusikia niliwaeleza huko? Si niliwaambia? Sasa sekta ya sukari tumenyorosha. Pale mnajua serikali ilikuwa inalipa wakulima. Imagine mkulima analeta miwa yake Sony, miwa inasagwa, inauzwa, mkulima hajalipwa, ati tunatafuta pesa ya serikali kuja kulipa mkulima. Na alileta miwa hapa kwa kampuni. Nani alichukua miwa yake? Si hiyo ni ukumbavu? Ama ni ujinga? Ama ni yote mbili? Honestly. Sawa sawa. So sasa hii sekta ya miwa, I want to tell you, nimepatiana amri, tumeleta watu wa private sector. Amri sasa, mkulima alikuwa anapeleka miwa yake, anangoja miezi 6 ati kulipwa, anangoja mwaka moja ati kulipwa. Amri sasa nimepatia hawa watu ambao tumewapatia management ya Nzoia, ya Chemelil, ya Muhoroni, ya Sony, ni kwamba mkulima akilete miwa yake in 1 week alipe pesa yake. 1 week. Na wasipolipa in 1 week, munipatie habari. I will sort them out. Nyinyi mnanielewa? Wafanyikazi walikuwa wanalipwa na serikali. Imagine mtu ambaye anafanya kampuni ya Sony hapa, ati mimi nilipe kutoka, niende nitafute pesa ya serikali nimlipe. Hanifanyii kazi, anafanya kazi Sony. Iko haki hapo kweli? So these people watalipa wafanyikazi on time, watalipa mkulima every week, na mimi nitarudi hapa December kulipa bonus ya wakulima. Nasikia mkulima, wewe ambaye unaleta miwa yako hapa Sony ama unapeleka kwa zile kampuni zingine zote, we have agreed that vile wakulima wa chai na kahawa wanalipwa bonus, pia mkulima wa miwa alipwe bonus. Na mimi nitakuja hapa Sony December kulipa bonus ya wakulima wa Sony, and we are going to pay in all the other factories. Tulianza this year na wakulima wa Mumias. For the first time in the history of Kenya, we paid bonus for farmers in Mumias. We are going to do the same in Sony and all the other factories. Nyinyi mnanielewa? Kwa sababu we must transform our agriculture. I undertook, nilisema ya kwamba we are going to transform agriculture. Agriculture is going to put money in farmers' pockets and is going to assist us in food security. Ile bei ilikuwa imefika ya unga 240, sasa iko 160, saa zingine inakuja mpaka 140, and we must continue to make sure that we bring down the cost of food so that we can bring down the cost of living so that every citizen can live in a country where they are proud to be citizens. Tunaelewana jameni? So maneno ya kilimo, I can proudly stand here and tell you we have transformed the agricultural sector. That transformation is still continuing. Sasa tutaelekea kwa mimea zile zingine. Hapa kwenu tuko na Kuja hapa, si ndio? Ya mambo ya rice. Hapo ndio bado tuko na matatizo kidogo. Tulikuja hapa tumeongeza sehemu ya kupanda mchele. Sasa tunataka kuongeza another 9,000 acres hapa kwa Kuja hapa. Na nataka nimwambie waziri wangu Bwana John Mbadi, tutatafuta milioni 500 ingine ya kuweka hapa Kuja so that we can expand the infrastructure and make sure that we grow enough rice in Kenya. Saa hizi inaendelea katika sehemu mbalimbali. Tuko na rice kule Mwea, tuko na rice ambayo tunataka kupanua hapa Ahero, tuko na rice pale Bunyala, tuko na rice ingine ambayo tunaanzisha kule Bura na kule Tana Delta. Because we want to stop the importation of food into Kenya, we want to grow our own food and be a food secure nation. Nyinyi mnanielewa, my friends? By 2027, mwisho ya 2027, Kenya will be a net exporter of sugar. Tayari tumepatiana leseni nne za kampuni mpya ya sukari because we want to make sure, na wakulima wamefanya bidii, wameongeza sehemu ambayo wanakuza miwa by another 200,000 acres. So progressively, we not only want to be food secure, we not only want to have enough sugar in our country, but we also want to begin the process of export. I want to encourage all farmers, wakiwemo wakulima wa hapa Migori, so that we can move together ili tusiwe nchi omba omba. Nyinyi mnanielewa? Mnataka tuwe nchi ya kwenda kuomba chakula kutoka dunia ingine? No, we cannot go there. So that is what we must do. Jambo la nne ambayo nilikubaliana na nyinyi ni maneno ya elimu. Niliwaeleza ya kwamba education is the greatest empowerment any nation, any society, any community can give to its future. Elimu ndio kitu ya muhimu sana kwa sababu ndio inatupatia usawa. Yule Nelson Mandela alisema education is the greatest equalizer. Education is what makes the children of the poor and the children of the rich the same once they have education. Nyinyi mnanielewa? Na ndio sababu hiyo 2022, nyinyi mnajua tulikuwa na matatizo makubwa ya CBC. Tulikuwa na matatizo makubwa ya gap ya walimu ama upungufu ya walimu. Tulikuwa na matatizo makubwa katika ma universities zetu. Almost 23 universities were almost bankrupt. Actually, they had been declared bankrupt because of the funding model that did not provide adequate resources for teaching at our universities. What have I done? The first thing I did wakati niliingia ofisi, nikatengeneza Presidential Task Force. Na tukakubaliana we must sort out our education because if we don't, we risk our future. Ndio sababu hiyo tukafanya mambo matatu ya muhimu. Jambo la kwanza, tukakubaliana mambo ya CBC. Wazazi hawakujua hii CBC junior school iko secondary, iko primary. Wakitoka hapa wanaelekea wapi? Transition itakuwa namna gani? Madarasa itatoka wapi? We straightened CBC. We now have clarity on the transition between ECD, primary school, junior school, secondary school, all the way to our universities and TVETs. Number two, tukasema lazima tuondoe pengo iliyoko kubwa ya walimu. Hakuna vile masomo inaweza kuendelea shuleni kama hakuna mwalimu wa kumfundisha watoto wetu. And that is why I took the step to hire additional teachers. And I must thank the teaching fraternity, both KNUT and KUPPET and all the other stakeholders, for understanding. We even hired some teachers on internship Because we wanted to bridge the gap, I want to say to the teaching fraternity, when we worked with you and we told you that even these ones who we are hiring as interns, they will be confirmed. You believed us and we have confirmed almost all of them. And we are going to do that. Sasa tumewaajiri an unprecedented 76,000 teachers. As I committed, we are hiring another 24 teachers by December, January next year. We will have hired 100,000 teachers in 3 years, the highest ever in the history of the Republic of Kenya by any administration. And it is because we believe in our future, and we believe our future is secure when we have a population, when we have a citizenry that is educated, that has knowledge, that is trained, that has expertise, and can contribute meaningfully to the growth of our nation. Tumeelewana jameni? Hawa walimu wa KNUT, they will confirm that we have hired 76,000 teachers. Ni kweli ama si kweli walimu? Si ni kweli? And we are on the way hiring another 24,000. And we will continue to fill in the gaps for those who exit the service, either through natural attrition or through other means. Number two, number three rather, tumerekebisha ile masomo katika university, funding ya university na TVET. Ile funding ya zamani ilikuwa haina mpango ya sawasawa. We now have a student-centered funding model that makes sure that every student is attended to on the basis of their ability so that no child is left behind. Tumesema watoto kutoka jamii maskini walipiwe na serikali ya Kenya 90% scholarship kwa university ama kwa TVET, so that kila mtoto wa Kenya apate nafasi ya kusoma na mtoto wa Kenya asikose masomo kwa sababu mzazi wake hana uwezo. That is the funding model we have put. We have added resources, almost 130 billion shillings to the education sector. Muliona juzi tuliongeza hata pesa ile ambayo inaenda katika Higher Education Loans Board by another 5 billion shillings so that we can cater for all our students. Tumejenga madarasa tukiungana na hao wabunge, madarasa ingine 23,000 kuhakikisha kwamba watoto wetu wanapata mahali ya kusoma, kuna walimu wa kuwasomesha, na tumeweka pesa ya kutosha kuhakikisha kwamba masomo ya watoto wetu wa Kenya iko sawa sawa. That is the commitment I made in 2022, and that is where we are in making sure that our education remains accessible, of high quality and relevant, ili tuweze kusonga mbele tukiwa pamoja. Jambo la tano tulikubaliana na nyinyi, kwa sababu mimi lazima niwapatie report card, si ndio? Jambo la tano ambalo tulikubaliana na nyinyi ni mambo ya afya. Pale nyuma tulikuwa na matatizo makubwa sana kwa mambo ya matibabu. Watu wengi wanakuwa wagonjwa, wengine wanakosa kwenda hospitali kwa sababu hawana pesa, wengine wanaenda hospitali, gharama ya hospitali inapanda, unalipishwa ukienda health center, unalipishwa ukienda dispensary, unalipishwa ukienda level 4, ukienda huko bili ya hospitali inafika 100,000, 200, 500, milioni 1. Unauza ng'ombe, unauza shamba, unafanya harambee, unahangaika, umaskini inakuja nyumbani. Na niliwaeleza, we are going to implement a program that is going to make sure that every citizen of the Republic of Kenya has access to health, so that health is not a privilege for those who can afford. It is a right for every citizen because it is a constitutional imperative for any government. Tumekubaliana jameni? So, na unajua shida ya hii afya, universal health coverage, ni jambo ambalo tumekuwa tukijaribu kufanya kwa muda mrefu, lakini tulishindwa. Ilikuwa kwenye manifesto ya NARC ikashindikana, ikawa kwenye manifesto ingine kule nyuma hata ya Jubilee ikashindikana. Juzi ilikuwa kwa manifesto ya Azimio, ilikuwa kwa manifesto ya Kenya Kwanza, na ndio nimesema this time round we must implement this program. Na mimi nataka nishukuru wabunge Nimeketi chini na wabunge, nimeketi chini na maseneta, tukapitisha sheria nne. We are now completing the fifth piece of legislation to make sure that our health is carried out on the firm foundation of the law, making sure that we are clear on what will happen and what citizen responsibility there is and what is the responsibility of government. Ili pia tupange ajira ya vijana pale, kwa sababu tuko na kampuni nyingi wanataka kuajiri vijana wa Kenya on the digital platform, and the Kenyan human capital is the best. So wewe kijana ujue ya kwamba unaweza kutafuta nafasi pale kwa housing, unaweza kutafuta nafasi pale kwa ICT hub ama kwa Jitume Center ama kwa zile program zingine ambazo tunaendelea katika hiyo sekta ya mambo ya digital jobs. Jambo la tatu, pia tumepanga nafasi ya vijana wa Kenya kufanya kazi nje ya Kenya. Mimi nataka wazazi wanisikize vizuri. Tuko na nafasi ya vijana wa Kenya kufanya kazi Ujerumani, Uingereza, Ufaransa, Marekani, UAE, Saudia and many other areas. Na tayari tumesign bilateral labor agreement. Pale nyuma watoto wetu walikuwa wanaenda wanateseka kwa mambo ambayo hayaeleweki. Kwa sasa tumeweka mpango ya serikali ya sawasawa. Niliweka department, state department maalum ambayo inaitwa State Department of Diaspora, ambayo itashughulika na wale vijana wa Kenya wote ambao wako nje ya Kenya, tuweze kuhakikisha ya kwamba wanaishi maisha sawasawa. Saa hizi kijana akitoka hapa Kenya aende afanye kazi Saudia, aende afanye kazi UAE, aende afanye kazi Marekani ama Uingereza ama Ujerumani. Sasa tuko na mpango ya sawasawa, kwa sababu tunajua anaenda kufanya kazi wapi, kampuni anaenda kufanya kazi inaitwa nini, analipwa pesa ngapi, na akipata shida tutamsaidia kwa njia gani arudi nyumbani ama tutatue matatizo ambayo yako nayo. So we have made that space very clear. Na mimi nataka mnisikize vizuri. Kufikia sasa, in the last 2 years, vijana 330,000, 430,000 people, young Kenyans, they have gotten jobs outside Kenya under that program. Nyinyi watu wa hapa Migori mjipange. Hawa viongozi wa bunge hawa wanajua National Employment Authority iko na portal ambaye wewe kama kijana you can log in. You can log in to National Employment Authority. You will see the number of jobs that are available. You can apply. Na kama hauna pesa ya kulipa passport ama kulipa ile malipo ambayo unahitaji ama kulipa tikiti, sisi tutakupatia pesa kama taifa la Kenya under the Youth Enterprise Fund. Tutakupatia pesa, lakini hiyo pesa ukishafanya kazi utatulipa hiyo pesa, sio pesa ya bure. Tunaelewana? Tumekubaliana? So sikizeni vijana, National Employment Authority has an opportunity for you to work outside Kenya. You must tap into that resource because we want to grow the number of young people who have jobs. Jambo la nne, vijana bado tuko pamoja? Mnanisikia? Nasikia my friends. Kazi haiwezi kuja kukutafuta nyumbani. Mambo ni kujituma. Mambo ni kufanya nini? Lazima ujitume. Now we are working with a new program kwa sababu tunajua ya kwamba kuna vijana wengi wako na biashara ndogo ndogo, lakini kidogo capital inawasumbua. Kweli ama si kweli? Sasa tumefungua application. Wewe kijana, tumefungua application *254#, uende kwa mpango inaitwa Nyota. Star, sikia wewe, andika bwana, wacha kuniangalia. *254#, uende kwa Nyota. Sawa sawa. Hapo ndani Utakuta application. Tunataka vijana wa apply. Kama wewe ni mfanyibiashara, biashara ndogo ndogo ile inaitwa SME, tunatafuta vijana 100,000 Kenya, 100,000 in every ward. Tunatafuta vijana 70, na hawa vijana 70 in every ward tutapatia pesa grant, sio loan. Tutapatia wewe pesa grant ya serikali 50,000. Vijana hoye! Mumeandika ama bado mme eh? Mumeandika hapo? Uapply kwa mtandao hapo star. Sawa, wacha mtu ya kuku angoje, ngoje, ngoja kidogo, mtu ya kuku. Sawa sawa, ngojea, ngojea, tuna kuku, ngojea, tutaonana na kuku baadaye. Vijana hoye! Tumekubaliana sisi tunataka kijana upate, tutaonana baadaye ndugu. Waketi tu hapo, angoje hapo kidogo. Vijana tumekubaliana, angoje tu hapo, ngoja, keti hapo, keti, keti, keti chini. I'll see you later. So tumekubaliana, asante sana. So vijana, mimi nataka tuelewane kwa sababu I want to change your future. Vijana mnanielewa? I want to change your future. Hii si maneno ya mzaha bwana, si maneno ya mchezo. Maisha yenu tunataka ibadilike, na maisha yenu haiwezi kubadilika kama hatuna mpango kamili. We must have a plan that will help us give opportunity to the young people of our nation. Nimewaambia report card yangu ya kubadilisha hii Kenya kutoka kwa uchumi kwenda kwa kilimo, kwenda kwa masomo, kwenda kwa matibabu, kwenda kwa barabara, kwenda kwa ajira. Hiyo ndio mpango kazi mlinipatia, and I have a report card on what you, the people of Kenya, you, the people of Migori, gave me an opportunity to lead this great nation that we all love. Mimi nawauliza ndugu zangu watu wa Migori, sawa sawa, kuna siku tutakuja kuongea mambo ya siasa, si mnajua hivyo? Sasa tupange mambo ya kazi. Wale ambao wanataka kutuletea mambo, tunataka tuwaambie mambo bado. Mos mos. Ngojeni, mambo bado, si ndio? Na wasingoje tu bure, wajipange, wajipange. Tunaelewana? Unajua kuna watu wanafikiria ati wataturudisha nyuma kwa ile siasa ya maslogan. Oh, Ruto must go. Oh, sijui nini. Oh, sijui nini. Hiyo haitakufikisha mbali. Hawa Wakenya wanataka kujua Ruto amebadilisha uchumi. Nyinyi mko na mpango gani? Sisi tuko na mpango ya uchumi, tuko na mpango ya matibabu, tuko na mpango ya masomo, tuko na mpango ya kuajiri vijana. Nyinyi mbali na ile slogan mko naye, mpango yenu ni gani? Kwa sababu Kenya imebadilika, my friends. Kenya sio ile ya zamani ya kupumbaza wananchi na kuwaambia, kuwapigisha stori mingi ati alafu wakupigie kura na wewe huna mpango ya kufanya chochote. Those days are gone. Wakenya sasa wako makini, wanataka kujua mpango ya kila kiongozi, lakini kama huna mpango na wewe huna chako katika taifa letu la Kenya. Ni kweli Migori ama si kweli bwana? Ni kweli ama si kweli? Na mimi nataka niwaeleze watu wa Migori, hii kazi yote hii nimewatangazia hapa imewekwa kasi kwa sababu ya ushirikiano na urafiki na undugu na usaidizi wa ndugu mmoja anaitwa Raila Amolo Odinga.
Kwa sababu yeye anaelewa kwamba kuna tofauti mkubwa na a plan, an agenda and a program na watu tu ambao hawana mambo ya kuelewa. When the nation needed leaders to stand up to stabilize this nation, Raila Odinga stood up to stabilize this nation together with me. Tunaelewana? Na ndio tukashirikiana. Leo mimi nataka niwaeleze watu wa Migori vile nitawaeleza watu wa Kenya. Kenya hii haiwezi kujengwa na wachache. Kenya hii haiwezi kujengwa na mirengo. Kenya hii itajengwa wakati Wakenya wameungana, wameshirikiana, wanafanya kazi kwa pamoja. Na ndio sababu sisi tuko na serikali ya broad based. Nyinyi watu wa Migori mko broad based ama mko ingine? Hapo kwa broad based. Serikali ya broad based ndio dawa ya kisirani na ukabila na chuki katika taifa letu. Broad based government, the one that brings all Kenyans together. And I must say, the broad-based government has not only stabilized the Republic of Kenya, it has also accelerated the achievement of the aspirations of the people of Kenya, the achievements of our development and our plan to transform our nation. The transformation of Kenya is accelerated because of the unity of purpose that we have as a government and as a people. Ndio mimi nimekuja hapa watu wa Migori niwaulize. Watu wa Migori hoye. Mtatusaidia jameni tuunganishe Kenya? Ndio hii kazi itembee haraka haraka na tuhakikisha kwamba hakuna Wakenya wanawachwa nyuma. Wangapi wanasema tutaungana namna hiyo? Very good. Mimi nimesema hakuna sehemu ya Kenya itawachwa nyuma tena. Every part of Kenya is part of the Republic of Kenya, and we are going to, in a united manner, work for the people of the Republic of Kenya. Mimi nawauliza ndugu zangu watu wa Migori kwa heshima kubwa, mkubali tushirikiane, mkubali tubadilishe Kenya, na Kenya hii tutaibadilisha kwa miradi na mipango ya maendeleo. Tukijenga barabara, Kenya itabadilika. Tukiunganisha stima, Kenya itabadilika. Tukitransform kilimo, tutakuwa na pesa nyingi, tutakuwa na chakula na tutakuwa na utajiri. Tukihakikisha ya kwamba Kenya hii wale ambao wanaenda hospitali tunawashughulikia, ndio tuweze kupunguza ile gharama ambaye inawagandamiza wananchi. That is how we are going to make this nation great. And that is why nimekuja hapa kuongea na nyinyi viongozi, kwa sababu wajanja wakora ni wengi, watu matapeli ambao hawana mpango yeyote ni wengi, na wanajaribu kutupumbaza na mambo ya slogan hii na slogan ile ili waturudishe nyuma, but we must march forward as the people of Kenya. Watu wa Migori, mko tayari tushirikiane jameni? Munasema tuendelee ama tuendelee? Ni broad based ama si broad based? Ni pamoja ama si pamoja? Mutanisaidia kumshukuru Raila Amolo Odinga jameni? Mutanisaidia kumshukuru kwamba tutaungana na tutaenda mbele pamoja? Na mnajua tumekubaliana ili kufunga kurasa ile ya zamani. Tumesema wale wote waliopata majeraha, wale wote waliopoteza maisha yao kwa mambo ya maandamano ama mambo ya protest, tutawalipa fidia ili tuhakikishe ya kwamba tunaleta Kenya pamoja. Na tumekubaliana vile vile ili twende mbele pamoja katika program hiyo, tutengeneze sheria tuweke pesa ya kulipia hawa ndugu zetu, tuweke pesa ya Kupanga mambo ya taifa letu la Kenya. Tumesema vile vile ya kwamba Jumatatu tunakutana na wabunge wa broad based, wabunge wa ODM na wabunge wa Kenya Kwanza, ndio tukubaliane vile hiyo kazi itaendelea mbele, tuunganishe Kenya na Kenya iweze kwenda mbele. Munasema tuungane, tusiungane bwana? Tuungane, tutengane?